Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa channel hii ya Safina FM Radio, na kusalimu katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na nikukaribishe kwenye semina ya neno la Mungu litakaloanza tarehe ya 13 hadi tarehe ya 19 ya mwezi huu wa kwanza. Mwezi huu wa kwanza, semina hii itaanza Jumatatu ijayo, ndiyo tarehe 13, tutaenda mpaka tarehe ya 19 ambapo ni Jumapili. Na semina hii imebeba kichwa cha somo cha ni maombi maalum ya kumpokonya shetani milki zetu pamoja na fahari zake zote pamoja na uzao wake wote walio tunyang'anya. Yaani kuna maisha wametunyang'anya, lakini kuna watu wanayaishi maisha ya kwetu. Wao wanafanikiwa kupitia sisi, lakini sisi tunabaki kuwa duni. Maisha yetu yanaendelea kudhorora, lakini wao wanafanikiwa. Na tukizungumza katika kichwa hicho cha somo, tunatanguliwa na neno la Mungu katika kile kitabu cha Mathayo 4 mstari wa 5 hadi wa 6, ya kwamba akampandisha juu akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami nampa yeyote kama nipendavyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapozungumza kwa habari ya hili neno, tunaona jinsi ambavyo shetani anamtokea Yesu Kristo akiwa kwenye mfungo wa siku 40, na ikiwa ni siku yake ya mwisho, pale ambapo tunaona pia Yesu Kristo alikuwa amehisi njaa, lakini shetani akamtokea akamjaribu mara kadhaa. Lakini mimi najifunza kwenye eneo hili la Yesu Kristo kupandishwa juu na kuonyeshwa milki zote za ulimwengu na fahari zake zote. Embu tujifunze taratibu kwamba hizi milki ni zipi na hizi fahari ni zipi. Anasema kwa sababu ziko mikononi mwangu. Yeye shetani ana nini? Yeye ameshawahi umba? Ameshawahi kuwa na hii fahari zote? Tunapozungumza anamiliki ulimwengu. Tunapozungumza ulimwengu anaumiliki, na kwa sababu uko mikononi mwake, maana yake kuna maisha ya kwetu yapo mikononi mwake. Na hii nafasi aliipata pale Eden alipomtokea Adam na Hawa na kuwadanganya, na ikasababisha wale ndugu kuingia kwenye hatia, kuingia kwenye dhambi, na Mungu akawatoa kwenye Eden. Na pale tunaona sasa shetani akawapokonya zile baraka ambazo Mungu aliwabarikia, sawasawa na Mwanzo 1:28. Mungu aliwabarikia na akawaambia mkamiliki na kutawala. Baada ya kumiliki na kutawala, shetani akawatokea na akasababisha kabisa kwamba wanapoteza hizo miliki. Na tunaona sasa ndani ya hizi miliki kuna fahari. Tunapozungumza ndani ya Tanzania, ziko fahari ndani ya Tanzania ambazo zinasababisha Tanzania ionekane bora ndani ya mataifa mengine, lakini pia dunia itazame Tanzania kwamba ni bora, kwa sababu ndani ya Tanzania kuna vitu ambavyo vinakuwa ni kivutio ndani ya Tanzania. Hizo ndizo fahari tunazozungumzia. Kwa hiyo tunapozungumza miliki, kuna miliki kwenye lango la ndoa. Kwa hiyo tunapomiliki kwenye lango la ndoa, tunatakiwa sasa tuwe na fahari pia ndani ya hiyo miliki iliyoko kwenye ndoa. Nikiolewa nina watoto, lakini ndani ya ndoa natakiwa kupata watoto, ndani ya ndoa natakiwa kuwa na uchumi mzuri, ndani ya ndoa natakiwa kuyaishi maisha mazuri kama Eden. Maana yake nirudi kama mwanzo, kama vile Mungu alivyonitaka niwe mwanzo. Maana yake nirudi kwenye ule uumbaji. Mwanadamu alipoteza nafasi ya uumbaji. Kwa Kristo Yesu kuja duniani, mwanadamu anarudi kwenye ile nafasi ya kwanza aliyoipoteza. Maana yake neno la Mungu linasema Yesu Kristo ni Adamu wa pili anayetuhuisha. Maana yake kama ni Adamu wa pili anayetakiwa kutuhuisha pale ambapo tulipoteza nafasi, ni lazima sisi kama wanadamu au sisi kama kanisa au mimi na wewe tukubaliane Yesu Kristo aturudishe kwenye ile nafasi ya kwanza tulioipoteza. Na ndio maana ya semina hii, maana yake ni kumpokonya shetani hizi baraka ambazo tumezipoteza na hizi milki. Tumepoteza milki kwenye lango la elimu, yamkini tunapambana kusoma lakini hatufanikiwi. Tunatakiwa tumpokonye shetani hizo nafasi.
Nikizungumza ili yamkini unielewi, lakini natamani unielewe, na kwenye semina utanielewa vizuri. Na ndio maana kuna wengine wanasema sasa hivi ukitaka nyota ya mafanikio tuende kwake, tukapate baraka kwake. Tukitaka magari mazuri, majumba mazuri, tuende kwa shetani atupe hizo milki. Haiwezekani. Lazima Yesu Kristo aturudishie hizo baraka zetu zote tunazozihitaji katika maisha ya kwetu. Na tunapozungumza milki, milki sio tu kwenye eneo la uchumi. Kuna milki kwenye lango la ndoa, kuna milki kwenye lango la afya. Maana yake sasa hivi tunatembelea magonjwa mengi. Magonjwa yako kuna magonjwa mengi yameibuka. Na kwa sababu hii ni mikakati ya ibilisi ili kutushusha chini, ili kutushusha sisi chini, ili yeye afanikiwe kwa kiwango cha juu kupitia matatizo tunayoyapitia. Sasa haiwezekani. Hatutanyamaza, hatutatulia mpaka aachilie baraka zetu zote. Mimi naamini kuna maisha unayatamani, kuna baraka unazitaka, kuna aina ya ndoa unaitafuta wewe, kuna aina ya uchumi unaitafuta wewe, kuna aina ya maisha unayataka wewe, kuna afya unaitamani wewe. Ndio maana sasa hivi kuna mambo mengi tunakutana nayo. Tunakutana na mauti, tunakutana na dhoruba kazini, tunakutana na vitu vingi, ni kwa sababu ya maisha yetu aliyoyamiliki. Sasa hatunyamazi, hatutatulia, tuko tayari kupigana ndani ya semina hii kuanzia tarehe ya 13 hadi 19, kuhakikisha shetani anaachilia baraka zetu zote, kuhakikisha shetani anaachilia ndoa zetu, kuhakikisha shetani anaachilia watoto wetu ambao ni walevi, ambao ni makahaba, wengine wamepoteza hata ile nafasi ya kusoma, wamesoma mpaka vyuo lakini hawana tena zile nafasi, wamekuwa walevi, wavuta bangi. Hatuko tayari, ni lazima tuje tuhakikishe kwamba tunampokonya nini shetani hizo baraka zetu zote. Ndani ya semina hii tutashughulikia vitu vitatu. Tutakuwa tunashughulikia mifumo mibaya katika familia inayozuia tusipokee milki zetu pamoja na fahari zetu. Na nikizungumza mifumo mibaya, maana yake mifumo ya familia inaamua hatima ya maisha ya kwako. Kama hujatoka kwenye hiyo mifumo ya familia ukaingia kwenye mfumo wa Kristo Yesu Bwana, ili uishi ndani ya Kristo na uishi ndani ya hatima ambayo Mungu ameipanga na ameikusudia, maana yake bado ukibaki kwenye ile mifumo ina uwezo wa kuathiri maisha ya kwako. Mfano, mifumo ya kwetu hairuhusu mimi kusoma. Katika familia tulizotoka, labda mifumo yetu hairuhusu sisi kusoma. Yamkini inaruhusu sisi kuwa wafanyabiashara, au inaruhusu sisi kuwa wafugaji, au inaruhusu sisi kuwa wakulima. Kwa hiyo nikijaribu kupambana kwenye lango la elimu, lazima itakwama. Maana yake bado haujatoka kwenye nini? Kwenye ule mfumo wa kifamilia ukaingia kwenye mifumo ya Kristo Yesu Bwana. Kwa sababu upande wa Mungu anasema mshike elimu simwache aende zake. Yamkini mifumo ya familia hairuhusu wewe kuwa mfanyabiashara mkubwa, hairuhusu kabisa, kwa sababu yenye mifumo yenu ni ya ufugaji. Kwa hiyo lazima unakutana na nini? Na ataki nyingi. Unakutana na masumbufu mengi kwenye eneo la mafanikio. Na tukizungumza kwa sababu toka Edeni wazazi wetu walipoteza nini? Nafasi. Kwa dhambi tu wakatolewa Edeni. Walipomkosea tu Mungu wakatoka kwenye fursa, wakatoka kwenye milki iliyojaa fahari zote. Tunapozungumza Eden ni zaidi ya mafanikio, ni utoshelevu. Kwa hiyo tunaposema sasa wametoka kwenye zile nafasi, walikuwa wanatembea kwenye nafasi ambayo imebeba ndani yake laana ya Mungu, imebeba ndani yake yamkini umaskini, kutokufanikiwa. Labda wazee, kuna watu wanazalia nyumbani, hawaruhusiwi kuolewa kwa harusi. Unapojaribu wewe kuoa kwa harusi au kuolewa kwa harusi, unakutana na changamoto kali. Kwa hiyo unashindwa kusonga mbele. Kwa hiyo tutashughulikia ndani ya wiki hii mifumo mibaya inayo control maisha yetu, ili tusifikie malengo yetu, ili tusifikie hatima zetu zilizotukuka, ili tusiwe kwenye milki zilizojaa fahari zote.
Kwa hiyo kipengele cha pili pia tutashughulikia uzao wa shetani. Tunaposema tutashughulikia uzao wa shetani unaobeba labda uharibifu. Manake tunapozungumza uzao wa shetani utapata kwenye kitabu kile cha Yohana 8, soma kuanzia 39 mpaka 44. Wanasema sisi ni wa uzao wa Ibrahimu, lakini Yesu Kristo anawaambia nyinyi ni wa uzao wa shetani. Nini kilichokuwa kinashuhudia ya kwamba wao ni wa uzao wa shetani? Anasema kwa sababu mnazozitenda, kazi mnazozitenda ni za baba yenu. Baba yenu alikuwa muuaji tangu mwanzo. Maana yake hawa watu wanasema wametokana na Ibrahimu, lakini ndani yao wanaishi kwenye mfumo wa shetani. Tushawahi jifunza masomo ya Wanefili na tukaona jinsi wanalipiza kisasi ili kuifuta kanisa ndani ya dunia. Lakini pili, wanapambana ili kuua kanisa lisistawi, lisifanikiwe. Na ndio maana tulijifunza pia kwa habari ya uzao wa kiume. Bwana Yesu asifiwe. Tutajifunza na tutarudia kidogo. Kwa hiyo tunapozungumza sasa, hao kulikuwa na mabishano kati ya Yesu Kristo na huu uzao. Wao wanasema sisi tumetokana na Ibrahim. Yesu anawaambia mngetokana na Ibrahim mngenitambua, lakini pia mngezikubali kazi nizifanyazo mimi. Kwa sababu walikuwa hawazikubali kazi ya Yesu Kristo, hawaikubali injili ya Yesu Kristo, lakini hawakubali matendo ya Yesu Kristo. Wao ndani yao wamejaa wivu, wamejaa mauaji, hawatamani kuona watu wengine wakifanikiwa. Hawa tunaishi nao, hawa tuko nao. Wengine hawatamani kabisa kuona wewe ukifanikiwa, wewe ukistawi. Ndani yake ana wivu mpaka inampelekea kukuua wewe, kukuwekea hata sumu, labda hata yeye akuue wewe ili yeye afanikiwe. Aniue mimi, labda anitoe kafara ili yeye afanikiwe, kwa sababu haoni kama wewe una thamani, haoni thamani yako. Kwa hiyo wanapambana kuhakikisha kwamba upande wa Mungu unataabika, unateseka, wao wanafanikiwa kirahisi. Ndio leo hii tunaona wanastawi, ndio wenye majumba mazuri, magari mazuri. Haiwezekani. Tuko tayari kupigana, tuko tayari kuipigania haki zetu mpaka shetani aachie milki zetu pamoja na uzao wake wote. Tutawapokonya kila kitu cha kwetu walichokichukua. Kama wanamiliki majumba ambayo si ya kwao, lazima waachie. Wameshikilia mashamba ambayo si ya kwao, lazima waachilie. Wameshikilia labda magari ambayo si ya kwao, lazima waachilie. Lazima tudai milki zetu zote. Maana yake si haki shetani kuonyesha ulimwengu wote ni wa kwake pamoja na fahari. Amezipata wapi? Amezitoa wapi? Alishawahi umba? Alishawahi kuwa na chochote chini ya jua hili? Mwanadamu, nilishawahi zungumza kwamba mwanadamu ni Mungu wa dunia hii. Wewe ndio unatakiwa kumiliki dunia hii, unatakiwa kuumiliki huu ulimwengu pamoja na fahari zake zote. Je, unamiliki? Mpaka leo nalia, wamepokonya afya yako ili wewe utaabike. Wengine labda wameachilia roho ya kansa, wameachilia roho ya kisukari, wameachilia roho ya presha, wameachilia roho ya uzezeta. Wao wanacheza na ufahamu wako, wanafanikiwa kwa akili yako, wanafanikiwa kwa nyota ya kwako, ili wewe uendelee kutaabika. Haiwezekani. Kwa hiyo tutashughulikia na kipengele cha tatu ni kuruhusu pigo la Mungu juu ya familia zinazoteseka. Kuna familia zinateseka kwenye malango ya ndoa. Kuna familia zinateseka kwenye malango ya uzao. Kuna familia zinateseka kwenye malango ya uchumi. Hawaoni mafanikio. Wao ni wakulia mwaka hadi mwaka. Maisha yao hayafanikiwi, lakini pia hawasomi, lakini pia hawafanikiwi katika malango ya elimu. Sasa tunaposema tutaruhusu pigo la Mungu, acha Mungu apite kwenye familia yako, atikise hayo magonjwa, atikise huo utasa, atikise hayo mafarakano ya ndoa, ayaondoe kabisa, aruhusu pigo lake ili waachie maisha yako. Na huyu ni shetani.
Ni anatutaabisha ili tukimbie ndoa. Anatutaabisha ili tukatae hao watoto. Anatutaabisha ili tuache kazi, tuache kusoma. Yani sasa hivi wanasema eti hakuna haja ya kusoma. Hakuna haja nini ya kusoma? Kwa nini unaweza kusoma ukamaliza mpaka chuo kikuu na degree zako na masters zako lakini upati kazi? Ninasema hivi, kila kitu utakipata kwa sababu ni haki yako. Tutamruhusu Bwana apite kwenye hizo familia. Hajalishi nyewe ni wa kukataliwa, ni wa kuzalia nyumbani. Hayo ni mapando ya shetani. Lazima hayo mapando ya shetani yaachiliwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tutakuwa na kitendo cha imani siku ya mwisho. Tutakuwa na vitendo viwili siku ile ya mwisho. Kitendo cha kwanza, tutanawa miguu yetu. Kitendo cha kwanza, tutatawazwa miguu yetu au kunawishwa. Na hili utalipata katika kitabu cha Yohana 13 mstari wa kwanza hadi wa 7. Nakupa kama homework, kasome taratibu. Na utaona kwa nini Yesu Kristo aliwanawisha wanafunzi wake. Ni kipindi ambacho majira yake ya kuondoka duniani yamekaribia. Kwa hiyo ni lazima alikuwa awaandae Yesu, awaandae wanafunzi wake ili washike nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutawanawisha ili kuondoa vumbi lolote la mateso. Ninapozungumza vumbi lolote la mateso, magonjwa, hilo ni vumbi. Unatembea nalo toka miaka kadhaa yaliyopita mpaka leo umevuka nalo 2020 na ngapi? Na 5. Na huu ndio mwaka wa kufikia hatima zetu zilizotukuka. Sasa je, utafikiaje hatima iliyotukuka kama hujaweza kuondolewa hilo vumbi? Iwe ni vumbi la kukataliwa, iwe ni laana yoyote unatembea nayo, iwe ni ugonjwa wote unatembea nao, huna kazi. Ukinawishwa tu miguu na kuruhusiwa kuingia kazini, hakikisha utafanikiwa. Lazima urudi kwenye nafasi ile ambayo Mungu ameikusudia. Maana yake kazi ya Yesu Kristo ni kuturudisha Edeni. Ni lazima turudishwe Edeni, turudi kwenye zile nafasi ambazo tumezipoteza, zile milki tulizozipoteza pamoja na fahari zake. Bwana asifiwe. Haleluya. Tutakuwa na kitendo cha pili cha kuchovya miguu yetu katika mafuta. Na hicho kitendo cha pili cha kuchovya miguu yetu katika mafuta utasoma Kumbukumbu la Torati 33:24. Ni ili ukamiliki. Kwa sababu anazungumza Asheri na abarikiwe. Maana yake mwanzo alikuwa hajabarikiwa, lakini pia Asheri alikuwa anakataliwa katikati ya familia. Alikuwa hakubaliki kwa watoto wa kwake. Lakini baada ya kuchovya miguu yake katika mafuta akakubalika, akabarikiwa, akaona fursa sasa, akaona neema ya Mungu. Kwa hiyo haya mafuta yamebeba kwa habari ya kuona baraka za Mungu kwenye maisha ya kwako. 2025 ukamwone Mungu kwa ukubwa sana, ukamwone Mungu kwa ishara na maajabu, ukamwone Mungu akikuponya, ukamwone Mungu akibariki ndoa yako, akiponya ndoa yako, akibariki watoto wako, akiwabadilisha kitabia, akiwarudisha pia kwenye nafasi. Maana yake ninaposema wengine wamepoteza nafasi, kuna watu wengine ni vichaa, si kwamba walipaswa kuwa vichaa, lakini wamechukuliwa akili zao na shetani anatumia akili zao, anatumia nyota zao, anatumia vibali vyao. Si kwamba wanapaswa kuwa walevi kama walivyo sasa, si kwamba wanatakiwa kuwa hivyo walivyo, ni kwa sababu tayari shetani amepokonya baraka zao, amepokonya milki zao zilizobeba fahari zote. Kwa hiyo tarehe ile ya 19 la hitimisho tutahitimisha kwa ukubwa sana, na ibada yetu itaanza saa 7 kamili. Saa 7 kamili tutahakikisha paka kila mmoja amefunguliwa, ametoka kwenye laana yoyote. Chochote kilichokamata mikono yako, miguu yako, utayari wako kitakimbia. Na vumbi lolote la mateso, la magonjwa, La kukataliwa, kukosa kibali, kukosa fursa, kukosa watu sahihi kwenye maisha ya kwako, watu sahihi watakao kusapoti kwenye ndoto ulizonazo. Lazima hilo vumbi liondoke na upate hizo baraka. Ukutane na watu sahihi kwenye maisha yako, ukutane na milki zako zilizojaa fahari zote. Nikisema fahari zote, manyumba, magari, mashamba mazuri makubwa. Ukiwa mfugaji basi tukujue wewe ni mfugaji wa kifahari, si mfugaji wa kawaida. Mungu akakuonekanie. Semina yetu kuanzia Jumatatu itaanza saa 10:30 mpaka 12:30. Nikukaribishe, usipange kukosa. Njoo kutana na Mungu, si kukutana na mwanadamu. Mungu anajibu kwa ajili ya maisha yako.